Naam, ustadhana, mashallah, barakallahu fik ustadhana alhabib. Swali lako limetufurahisha kwa kweli, wallahi lanichekesha kweli. Umeliwekea vitunguu Sheikh na magii. Allah akupe saada na furaha kama jinsi ulivyotufurahisha. Bana, unasema umemsikia dai katika maduati wa nyumbani cha kufa amesema hadithi haujawahi kuisikia isipokuwa kwa yeye mwenye kujiendea. Taka kuipiga ile Kirundi ile. Allahu akbar. Umesikia hiyo hadithi kwa huyo mwenye kujiendea, haujasikia sehemu nyingine. Sasa hujui kama hadithi hiyo kwenye vitabu vya tablighi hiyo hadithi au iko kwenye vitabu vingine pia. Kwa hiyo kasema shekhe, tufukunyulie nayo, maana wewe uko mfukunyuaji, lakini mfukunyuaji mzuri, mfukunyuaji wa vitabu. Wengine wanafukunyua watu, walillahi alhamd. Ewa, hiyo hadithi kwa kweli na mimi sikufichi, ndio mara kwanza naisikia. Yaani katika zile hadithi wanaitaga hadithi za usiku hizo, sio hata dhaifu basi. Pako nyingine dhaifu tutaisema kwenye swali hili, lakini hiyo ni ile hadithi wanaitaga hadithi za usiku, haziko kwenye vitabu vyovyote, hata vitabu dhaifu hazipo hizo hadithi. Eti Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alikuwa na fimbo lake, alikuwa na fimbo yake ya mtoto iko na miaka sijui miwili. Hii ni ya mtoto wa mwaka mmoja, mtoto wa miaka 3, huyu ni ya mtoto wa miaka 4, hii ni fimbo ya mtoto wa miaka 7, hii ni fimbo ya mwanamke. Wote wanaadabishwa hawa na fimbo zao zinazowastahiki. Hadithi za kitablighi zika kweli. Kwa tablighi pako hadithi ajibu sana. Ya hadithi ulama walipozungumza masala ya kumwadabisha mtoto, kumpiga mtoto, hii hadithi hawaisemi. Hii hadithi hawaisemi, dalili kwamba haipo hii. Haipo katika hadithi za Waislamu. Kwa hiyo kumwadabisha mtoto inajuzu bila shaka. Inajuzu kumwadabisha mtoto bila shaka. Kuna dalili tulikuwa tunatumia na huwa watu wanaitumia kutojuzu kumpiga mtoto wa chini ya miaka 7. Ile hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, muru abnaakum bisalati li sab'in wadribuhum alaiha li'ashrin, waamrisheni watoto zenu, waamrisheni yani kwa kukazia na kuwateza nguvu waswali wako na miaka 7, na wapigeni pia kwa sababu ya sala wakifika miaka 10. Hii hadithi baadhi ya ulama wa tarbia na sisi tulikuwa tumechukua kwao, wanaitumia kwamba haijuzu kumpiga mtoto akiwa chini ya miaka 10. Naam, mtoto aanze kupigwa miaka 10 kupanda. Lakini hii hadithi inasema kumpiga mtoto kwenye mambo ya ibada. Kwenye mambo ya ibada ndio haifai kumpiga mtoto chini ya miaka 10, swala, swaumu na kadhalika. Hivyo ndio kisa anasema Sheikh Ibn Baz. Lakini kumpiga mtoto yuko chini ya miaka 7 inajuzu kutokamana na umri wake. Sio upige mpaka unataka kuua. Unaweza kumpiga mtoto kwa miaka 3, 4, kwa kumpiga, kwa kumwadabisha, kwa kumkaripia na juzu, Ibn Baz anasema. Kwa hiyo hadithi sio dalili kama jinsi wanavyozania wengine. Kwa hiyo mambo ya kumpiga mtoto yanatokamana na mzazi na mwalimu, anatazama ni kiasi gani au ni kiwango gani kinawafikiana cha kipigo cha huyu mtoto ili mtoto asuluhike na ajue kama ile alilofanya halifai na ni libaya. Kwa hiyo albabu wasi', mlango huyo ni mpana, watu wasiubani. Lakini pia Mtume swalla salam alikuwa si katika hadihi yake, si katika uongofu wake kupenda penda kupiga watoto na kwa kumoka mkono karefu. Wababa wengi wa Kiafrika wana mkono karefu, kunapenda kukonzoa kweli, yani anaenjoy kukonzoa. Wala wakawaadabisha, konzoa na kunyang'anya. Kwa hiyo masala ya kumpiga mtoto, ukiwa baba mzuri na wewe haupigi. Anas bin Malik anasema mkono wa Mtume hakuwahi kumpiga mtoto wala mwanamke, ingawa Mtume kuna wakati alikuwa anakogota masikio watoto kwa kuadabisha. Alimkogota hii Nu'man bin Bashir sahabiyul jalil, alikuwa alimpa unqud katika kumfundisha adabu ya amana, akampa mkongomanga vile, akamwambia ablighu ummak, mpelekee mama yako. Akakapa mtihani kale katoto alikuwa anahitaji kabisa mkongomanga huyo. Kale katoto kakaenda kakajiuma sehemu, kakajivinjari, kakajificha, kakaukunguta ule mkongomanga, kakausambua. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akaja kakauliza, umefikisha? Kakasema la, nisifanye makosa mawili, ahasha fa wasu akila, bidhaa yangu imexpire, nataka kuharibika, kisha niongeze na bei, nipunguze bei, nisifanye kosa mbili, nimeshavunja amana, kisha tena niseme uongo kama nimefikisha. Akasema Mtume sikufikisha, samahani. Mtume akakogota masikio kukafundisha adabul amana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kama hakuwahi kumgusa mtoto wala mwanamke, inakusudia ghaliban, inakusudia mara nyingi, lakini sio kila siku. Alhasil, hiyo ndo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingi alikuwa hana kamkono karefu, ndo majority mara nyingi. Na mzazi mzuri ni kumwigia Mtume, usi mara nyingi kuna kamkono kakugusa, kipatikana kiasi fulani, unaona hapa huyu mtoto kama sikumgusa bana hataelewa hili, hata akiwa chini ya miaka 7. Sheikh, si mshairi wa Kiarabu ndo ameimba akasema, la tahzananna ala sibyani in duribu fadharbu yadhhabu wa yabqa alilmu waladabu الضرب ينفعهم والعلم يرفعهم لولا المخافة ما قرأوا وما كتبوا لولا المعلم كان الناس كلهم شبه البهائم la ilmun wala adabu. Usihuzuniki mtoto akiguswa, usihuzuniki Sheikh, kwa sababu hicho kipigo sitaisha, maumivu yatakuisha, lakini elimu na adabu itabaki. Alipigwa sababu apate elimu, alipigwa sababu apate adabu. Fadharbu yanfa'uhum, ukimpiga mtoto ananufaika kwa kile kipigo, anaelewa, aha, kumbe hichi kitu ni makosa, hichi kitu nisikifanyi. Wal ilmu yarfa'uhum, kimpiga sababu ya elimu itamrufaisha ile elimu. Kama sio watoto kuogopa, hawangesoma, hawangeandika. Yeye wallah, watu tunaona watoto wa Ulaya, watoto wa Ulaya hawasomi Sheikh Qur'ani, hawasomi Sheikh dini, hawasomi wengi wao Sheikh. Kwani kwa sababu wazazi wanaogopa kuwagusa. Unaweza kuanza kusoma na watoto 20 kila siku anapungua mmoja mmoja mpaka atabakia watano Sheikh. Nini anataka aende kwenye mpira, ogelee, karate, dini anaona Qur'ani inanipotezea wakati, unamwacha Sheikh. Lakini nyumbani kwa sababu ya vipigo unaanza na 20 unamaliza na 30. Maana wanakungutwa huko nyumbani mpaka wataenda. We haujui mtoto mwenzako hivi atafanya musabaka, we haujui mtoto mwenzako ashamaliza juzu, ashamaliza juzu bila pigwa. Wanakuja Sheikh. Mshairi anaendelea na nyimbo akisema, laula alilmu kana nnasu kulluhum, kama sio elimu hii watu wote wangefanana na minyama, hawana elimu, hawana adabu. Watoto hawana adabu Sheikh. Ina ama hiyo hadithi ya Muazi hiyo ni katika zile hadithi za usiku bana, achana na huyu jamaa. Ina watoto wa siku hizi umesema hapo, watoto wa siku hizi ni hatari sana. Mtoto angalia chini ya miaka 7 ashajua maneno yote.
Nimemsikia kaka yangu hapo Ustadh Al-Habib anasema kwamba watoto haipendezi kuwapeleka misikitini chini ya miaka 7. Alimsikia Sheikh Al-Albani na nabihi kwa hilo. Nimeshtuka sasa ulisema hilo neno, nikamfuatilia Sheikh Al-Albani kwa utulivu, kwa sababu nahisi kwamba ni kinyume na hivyo. Sheikh Al-Albani katika mlango wa kupeleka watoto kwenye masajid alikazia sana kuliko mashekhe wengine. Wakina Ibn Baz, wakina Ibn Uthaymeen wanasema ikiwa mtoto yuko chini ya miaka 7, duna tamyiz, chini ya miaka ya kupambanua, kama ukimpeleka msikitini atawauzi watu vizuri, usimpeleki. Ibn Uthaymeen anasema labda ukiwa kuna udhuru, mama, unajua bana, mimi kimacha mtoto hapa nyumbani hakuna kumchunga, baba uko na udhuru hivyo, au umetoka na mtoto unaona nisichelewi jamaa, nisikosi darsa, nisikosi khutba msikitini, na mtoto wako yuko chini ya miaka 7, yuko chini ya ile miaka ya kupambanua, lakini tena na udhi, ukawa na udhuru ndio unaweza kumpeleka, ukawa na dharura ndio unaweza kumpeleka. Hivyo ndio kisha anasema Ibn Uthaymeen. Na vile baadhi anasema usimpeleke watauzi, labda kwa dharura bila shaka. Lakini Sheikh Al-Albani anasema la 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 la, mpeleke Sheikh, mpeleke mtoto awe chini ya miaka 7, awe mdogo, mpeleke hata akiuzi. Kwanza akawalaumu baadhi ya maimamu wanatangaza hadharani kabisa kwenye mikrofoni, msituletee watoto zenu msikitini wanatuuzi. Anasema ni mukhalafatu sunna. Sheikh Al-Albani amekazia. Sasa nimesikia kama Sheikh Al-Albani amekataza au amesema wasiwapeleke kila siku, sijapata hiyo kauli, sijapata. Lakini anasema kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaziwii, hawaamrishi watu kuwaleta watoto zao msikitini wako chini ya miaka ya kupambanua, lakini pia alikuwa hawakatazi. Kisha akatoa hadith jalail nyingi tu za kuonyesha kwamba ahdu salaf watoto walikuwa wanapelekwa msikitini bila ya kutazama miaka yote. Akasema ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali sijida ikawa ndefu, mmoja katika maswahaba akainuka akamuona mtoto alimpandia. Baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimetawilisha hii sijida kwa kuogopa, yani karihtu an ajala hadha, nimetawilisha hii sijida kwa kutaka nisimuuzi mtoto wangu alikuwa nimpandia kwenye nini, kwenye mgongo, kwenye sijida. Sheikh Albani anasema hii ni dalili kama watoto walikuwa wanauzi msikitini, lakini Mtume hakuziwia. Sasa hao wenye wanawaziwia mtoto akiuzi msikitini watoa wapi? Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa ile hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampeleka ibnatu ibnatihi Umama, kabinti ka Umama, kajukuu kake, kwa akapeleka akaweka kwenye mabega Sheikh, anasali nako, kitaka kurukua na katoa anakaweka chini, akiinuka na kabeba kila kwenye sijida na akatoa na akaweka chini. Bali Mtume swalla salam anasema kuna wakati naingia kwenye swala, uridu an utila au uridu italataha, nataka ni iwe ndefu sala yangu, kwa sababu kawaida Mtume swalla salam kisomo chake kilikuwa ni kirefu. Fa asma buka as-sabiy, nasikia mtoto analia, nafika napunguza ile swala yakuwa ni fupi, kwa sababu mama yake asiwe na stress. Lakini Mtume hakuwa anawaambia wakina mama, bana, msije tuletea watoto wenu msikitini watuuze, hakuwa anasema. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani akasema wenye wanawakataza watoto kuleta msikitini wanakhalifu huyu uongofu. Kisha ile hadithi iliyotangulia ya sijida mmoja katika sijida za Mtume ikawa ndefu kuliko zingine, ni dalili kwamba lile jambo wanafanyaga watu kwa leo, sijida ya mwisho inakuwa ndefu, ni kinyume na sunna. Sijida ya mwisho inakuwa ndefu ni kinyume na sunna. Sijida za Mtume zote zilikuwa zinakurubiana. Tunaona hapa Mtume swalla salam alifanya sijida ikawa ndefu, kisha akafika anatoa udhuru, akaambia hii sijida imekuwa ni ndefu kwa sababu Huyu mtoto alikuwa amenipandia, nikaona vibaya kuinuka nisimkiraishi. Hii ni dalili kwamba maswahaba wa Mtume walikuwa naelewa sijida za Mtume zinafanana kiwango, zinakurubiana kiwango, na ndio maana Mtume akawabainisha, msioni hii ilikuwa ni ndefu, sababu ni hii na hii. Kuna watu leo akifika sijida ya mwisho inakuwa ndefu, anaomba dua zake. Omba kwenye sijida zote bana. Sijida ikiwa moja ndefu kuliko zingine inakuwa haifai. Ijitokeze sawa, sometimes ijitokeze, umefika kwenye sijida fulani ukakumbuka dua zako ukaamua kuziporomoa hapo, sawa. Lakini ikiwa ndio desturi yako inakuwa ni kinyume na sunna, sawa. Aya, pako hadithi dhaifu nilikuwa nimeashiria mwanzo wa kujibu swali langu, inasema janibu masajidakum sibyanakum wa majaninakum ila akhir alhadith, jitahidini misikiti yenu wasijongelei watoto, wawekeni watoto mbali ya misikiti na wenda wazimu wawekeni mbali ya misikiti. Hadithi si sahihi, ni dhaifu na inakhalifu hadithi nyingi za maswahaba kwenda na watoto zao misikitini. Kwa hiyo ulama wamesema mtoto akishafika miaka 7 ni vizuri kumpeleka msikitini azoee swala misikitini. Wayanshau nashiu lfityanu fina ala ma kana awadahu abuhu, kwa sababu mtoto anakuwa alivyolelewa. Kimzoeza misikitini ataingia msikitini, kimzoeza kanisani ataingia kanisani, kimzoeza kumwacha aende kucheza na mipira na kadhalika atakimbia misikiti. Sawa. Kwa hiyo wakatofautiana kuhusu mtoto mwenye yuko chini ya miaka 7 au yuko chini ya miaka ya kupambanua. Ndio wengine wakasema ikiwa kama anaudhi msikitini msimpeleki, ndio bora zaidi. Wengine wakasema ikiwa kama kwa udhuru wa kumwacha nyumbani mpelekeni pia. Sheikh Al-Albani wakasema bana, yeye auzi asiuzi mpelekeni. Walikuwa na uzi wakati wa Mtume bana, walikuwa wanapelekwa. Allahu a'lam.